Na mtazamaji, karibu. Kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba leo ni siku ya Alhamisi na huwa siku ya Jumatano kumradhi, huwa tunaangazia masuala ya afya, mambo ambayo yanaendelea, lakini hii leo tuko bado kwenye masuala ya afya vile vile, na cha msingi ni afya ya mwanamume. Iwapo wewe ni baba, basi mada hii nafikiri itakufaa sana, na nina uhakika kwamba mwisho wa mada hii utapata lolote. Vile vile tutakupa ruhusa ama fursa, mtazamaji wetu mpendwa, uweze kushiriki. Iwapo una swali lolote, basi utaweza kutupigia simu baadaye. Vile vile kwa wale ambao wako kupitia mitandao ya kijamii pia tunaweza pata hisia zenu kuanzia sasa kuhusiana na mada ambayo tumewekea hapo. Mada ya leo mtazamaji inahusiana na afya ya mwanamume. Kuna baadhi ya watu ambao wanaugua magonjwa yale ya wanaume katika sehemu zao za siri. Je, ni vipi wanaweza pata usaidizi? Ni magonjwa gani haya? Na je, athari zake ni zipi katika kizazi cha mwanamume? Kuna kizazi cha mwanamke na kuendeleza, lazima kuwe na kizazi cha mwanamume ambacho huwa kinafaa kuwa salama kabisa bila matatizo yoyote. Katika ulimwengu wa leo unakuta magonjwa kama ambayo yamechipuka kama yanatokamana na saratani. Kwa mfano saratani ya korodani ni mojawapo ya saratani ambazo zinazochangia zaidi kuendeleza kizazi kwa mwanamume, manake kuna changamoto katika sehemu zake za siri. Daktari tunaye hapa leo, lakini kabla ya kuweza kuanza mahojiano yetu, wacha tusikie hisia za Wakenya kutoka sehemu ya Eldoret kule kuhusiana na changamoto hii kwa wanaume.
Nikienda kwa hospitali kuna unaogopa kama ukipata kama naenda nipate mama ama mwanamke, sasa naogopa kuuliza maybe mambo ya kiume inahusu, kama unataka kuuliza hizo, naogopa vitu kama hizo, lakini nikipata mwanaume nitakuwa free kidogo. Sa shida hiyo. Haya, swali nataka kuuliza kama kuna ugonjwa ya kansa kama huko kwetu nimeona imeenea sana, na nataka kuuliza daktari itakuwa ni chakula ama ni nini juu.
Upande ugonjwa yeyote yenye unaye, hakuna haja ufiche, ni vizuri utambue ili ndio usaidiwe.
Naam, karibu tena. Ninaye hapa Profesa Peter Mungai Ngugi, bila shaka kutoka katika chuo kikuu cha Nairobi, anafunza kule na ni daktari vile vile, na leo mambo atakayozungumzia ni kama mambo hayo ambayo jamaa hapo ametoka kuzungumzia. Na karibu sana Profesa Ngugi katika studio zetu jioni ya leo.
Asante. Asante sana Bwana Manzi.
Ndio,
Nafurahia kuja kunialika kwenu hapa studio za KTN.
tusaidie wanaume kidogo.
Haya basi ndio hivyo. Yes.
Daktari, haya magonjwa tulionayo hivi sasa tumeyataja hapo kitambo kidogo, tulikuwa tukizungumza kwa mfano magonjwa ya korodani.
Yeah. Yes. Yes. Mm-hmm.
Unakuta mwanamume anapata changamoto za kusimama ama kusimamisha uume wake.
Yeah, yeah.
Wengine wanapata maumivu ya kiuno, wengine maumivu ya magoti.
Yes.
Haya magonjwa yanatokamana na nini hasa?
Haya magonjwa siku hizi watu wanaongea kama ni magonjwa mapya, yamekuwepo tangu binadamu, tangu siku za enzi.
Aha.
Haya ni magonjwa mengine yanatokana na ukoo,
Aha.
umezaliwa nao, hizo genes uko nazo mwilini mwako, ukifikisha wakati wake itajitokeza.
Aha. Kumaanisha umezaliwa nao ni kama umerithi kutoka kwa wazazi?
Umerithi kwa watoto, kwa wazazi wako, na wazazi wako huenda wakawa walikuwa nao.
Aha.
Kwa hivyo si kitu kipya, ni kitu wazazi walikuwa nacho na wazazi wa wazazi walikuwa nacho pia.
Aha.
Pia kuna magonjwa yanayotokana na vile tunavyoishi siku hizi hivi karibuni.
Mhm.
Tunapata magonjwa yanayoletwa kama na sukari. Ugonjwa wa sukari, kisukari kinaathiri njia za uzazi za mwanamume, inakufanya sasa ile shida unayo ya ile ya kuamsha kwa mwanamume inakuwa ni shida.
Aha. Kisukari. Ndio. Aha. Aha.
Kuna tabia zingine tunazo, uvutaji wa sigara.
Ah, ndio, ndio, ndio.
Ukiwa mvutaji sigara inahakikisha kuwa lazima atapata hiyo shida miaka ijayo.
Aha.
Ukianza, na inategemea ni miaka mingapi umekuwa ukivuta sigara.
Aha. Aha.
Pia kunayo magonjwa kama ya blood pressure, yale ambayo yanachangia kuziba mishipa yanayopeleka damu katika moyo na pia kwa sehemu zingine zote za mwili.
Aha. Damu, moyo. Ndio.
Ile Ule mwendo wa damu unapunguzwa na ile mishipa inapunguzwa na hayo magonjwa.
Aha.
Pia kunayo magonjwa ya saratani kama saratani ya prostate, saratani zingine pia zitadhuru hizo sehemu.
Ndio, ndio.
Na kwa hivyo huwezi ukasema tu ukiwa nyumbani tunajua ili shida imeletwa na nini. Ni vizuri ukamwendea daktari ambaye anaelewa haya mambo. Nimeona huyo mwana Kenya analalamika kuwa akienda kuona daktari
Ndio. Anaogopa.
anaogopa, lakini nafikiri tutafikia hapo.
Tutafikia hapo. Tuzungumzie hili swala la prostate cancer hii.
Yes.
Saratani ya korodani bila shaka kama sijakosea.
Yep. Yes. Ni kweli.
Inatokamana na nini hasa na je, ina tiba?
Watu wengi wataelewa prostate cancer. Hii ndio kitu wanajua. Watu wengi wanajua inaitwa prostate cancer. Kwanza prostate ni nini? Ni muhimu kujua hii prostate tunayoongea juu yake ni nini. Ni kiungo kilicho chini ya mfuko wa mkojo na kikielekea kwenye fereji unaleta mkojo nje.
Ndio.
Sasa ile prostate tangu kuzaliwa kwa mwanaume inategemea dawa inayotolewa na sehemu za mwanaume inaitwa testosterone.
Aha. Ndio.
Sasa hii testosterone inapopunguka tunapoendelea miaka, wakati mwingine sasa inachangia kupata kansa.
Aha.
Na hii saratani ya prostate ni nyingi sana, na ni nyingi sana zaidi kwa Waafrika. Kwa urithi wa kuwa ukiwa mzaliwa Mwafrika
Aha.
unaweza kupata kansa ya prostate zaidi ya watu wengine.
Aha.
Na ikiwa kwenu, kwenye ukoo wenu kuna watu wamepata prostate cancer, kwanza tuseme kwa Mwafrika mmoja wa mwanaume kati ya 12 atapata prostate cancer, mmoja kati ya 12.
Ndio. 12.
Sasa ukiwa katika jamii yenu kunaye aliyekuwa na prostate cancer, hiyo inaongezeka maradufu.
Ndio. Aha.
Ikiwa kuna wawili waliokuwa na hiyo prostate cancer, inaongezeka mara tatu.
Aha.
Ikiwa kuna watatu waliokuwa nayo, ni lazima utaipata.
Aha. Ndio.
Sasa ni vizuri mtu kuuliza jamii zao kuna aliyekuwa na prostate cancer ili ujue kama unahitaji kukaguliwa mapema.
Daktari watutisha lakini.
Sitisho ni ukweli, utafiti waonyesha hivyo hapa Kenya kwetu.
Ni utafiti huo. Hapa Kenya kwetu itakumbuka wakati mmoja miaka ya nyuma, aliyekuwa waziri wa afya Profesa Anyang' Nyong'o ililazimika, unamfahamu vema, alilazimika kwenda nje kule kupata matibabu ya ugonjwa huu ambao alikuwa nao.
Yeah. Rafiki yangu. Kabisa. Yes.
Hivi sasa tuna uwezo sisi wa kufanya kuleta tiba kwa ugonjwa huu wa prostate cancer?
Hata kabla ya Profesa Nyong'o kwenda Amerikani tulikuwa bado tunatibu saratani ya prostate nchini kwetu, na pia umesikia wengine wametibiwa hapa kwetu, na hata na yeye kukaguliwa kwake nafikiri lazima inaendelea kuwa hapa Kenya, kufuatiliwa alivyotibiwa na matokeo na matibabu na matokeo ya tiba anaendelea kupata hayo hapa nafikiri.
Aha. Ndio. Aha. Hapa hapa nchini Kenya.
Kwa hivyo uwezo wetu wa kutibu prostate cancer ni wa hali ya juu hapa nchini kwetu.
Aha. Na prostate cancer yenyewe inaleta madhara gani kwenye mwili wa mtu? Ni mambo gani ambayo mwanamume atakuwa labda anakosa kufanya?
Tuseme hivi, ukiwa na prostate cancer, kitu cha kwanza kitaonekana kwako ni kuwa una shida ya kupitisha mkojo. Unapitisha mkojo kwa shida. Pili, ule mkojo unaopitisha, unaopitisha kwa haraka. Yaani mkojo unataka kuja haraka na ukienda kukojoa hautoki.
Hautoki.
Hiyo ni kitu kimoja.
Aha.
Pili ni kuamka usiku kwenda kukojoa mara mengi.
Aha.
Unakuta mwanamume anaamka mara tatu, mara nne kwenda kukojoa usiku.
Aha.
Ya tatu ni ukikojoa wasikia mkojo haukuisha.
Ndio.
Inakubidi kurudi kwenda kujaribu kukojoa tena sababu bado kuna mkojo uliobaki kwenye kibofu. Nne, hichi kibofu ukienda kukojoa unasikia kuna uchungu, unahisi uchungu, unahisi uchungu unapoenda kukojoa. Hayo ndio mambo yale unapata mwanzo mwanzo. Ule ugonjwa ukienea kutoka kwa prostate na kuingia sehemu zingine za mwili, sasa hata utaweza kulinganisha hii ililetwa na hiyo, sababu wakati mwingine inaleta kuvunja mifupa ya mwili.
Ndio.
Fupa lolote laweza kuvunjika, la miguu, la mikono, na nyuma ya uti wa mgongo, haya yote yanaweza kuvunjika.
Aha. Aha.
Na kitu cha mwisho kabisa huwa ni uchungu na upungufu wa damu.
Aha.
Sababu inaharibu pale damu inapotoka kwenye mifupa, ina replace ile bone marrow, inakuwa sasa huna bone marrow, huna cha kuongezea damu. Unakuta mtu amekonda sana. Ukiona mtu miezi miwili mitatu amepoteza uzani kwa haraka, huyo mtu nachunguze zaidi, sababu prostate cancer huwa ni mojawapo ya yale magonjwa yanayoleta kupungua kwa uzani kwa haraka sana na uchungu mwingi sana.
Aha. Vyema kabisa mtazamaji, kumbuka pia wewe unaweza kushiriki kwenye kipindi hiki. Tunafungua laini zetu za simu iwapo una matatizo yoyote, iwapo labda umeona kuna jambo fulani ambalo mwilini mwako haliendi vizuri. Daktari Ngugi ambaye ni profesa huyu katika chuo kikuu cha Nairobi tuko naye hapa hii leo, na unaweza piga simu tupate kukusikia na aweze kukujibu. Kuna tatizo jingine daktari, linajulikana kama urinary tract infection. Unaweza kumfahamisha vipi mtazamaji wetu apate kuelewa huu ni ugonjwa gani na unahusu nini hasa?
Infection katika njia ya mkojo ndio hiyo tunaita urinary tract infection.
Ndio.
Urinary tract ni njia ya mkojo kutoka kwa figo hadi mkojo unatokea, na inahusu wanaume na kwa wanawake.
Wanawake pia.
Wanawake pia wanapata.
Mara nyingi unakuta ni wanawake ndo wanalalamika, wanaume wanalalamika kwamba wameambukizwa na wanawake.
Wakati mwingine tunalaumu mabibi zetu kwa kutojua, kwa sababu yale magonjwa kwa wakati mwingi kweli kunayo magonjwa ya zinaa, hiyo tunajua kunayo, na yamepunguka siku za hivi karibuni kwa sababu watu wanatibiwa kwa haraka, na unaweza kwenda kwa kila daktari hata asiyejua, uende tu utatibiwa na zitaisha. Lakini hiyo infection ya njia za mkojo wakati mwingine kwa wanaume hutokea kwa sababu kuna hitilafu fulani, yaani uzuiaji wa mkojo kupita inafanya ule mkojo ukae hapo kwa muda usio unaozidi wakati unatakikana. Na bakteria zikiingia kwa ile mkojo zinakuambukiza sasa. Sasa hizi zile bakteria nazo zinatoka kwako mwenyewe kwa sababu ule mkojo hautoki inavyotakikana. Kama sasa wale walio na ugonjwa wa prostate kuwa kubwa, ama prostate kuwa na kansa, ama akiwa na kitu kisicho ruhusiwa kuwa katika njia ya mkojo, utapata ile infection haiishi. Ni lazima utoe kinachozuia mkojo kutoka vizuri. Hata ukimpatia mtu antibiotic bila ya kutoa kinacholeta ile infection, infection haitaisha.
Aha. Upande mwingine pia wanaume unakuta wengine wanalalamikia viuno vya wauma, wengine magoti ya wauma.
Yeah.
Daktari, hii imetokana na nini wa?
Kunayo yanayotokana na magonjwa ya zinaa. Ukiwa na magonjwa ya zinaa itakuletea vitu kama hizo, kuumwa na magoti, arthritis tunayoita, inayohusiana na
Daktari, naomba kidogo utulie, tutajibu hilo, lakini kuna mtu kwenye simu tungependa tumweke hewani.
Aha.
Kennedy Momanyi kutoka Kisii, nadhani unatupata.
Halo, daktari.
Habari ya leo?
Salama ni kwema.
Naam, una swali lolote kwa daktari labda?
Ya, hiyo ndio sababu nimepiga simu.
Aha.
Kuna kipindi ilikuwa jana usiku nikaona mzee anaongea, mzee mtutu, sijui unamuita mtutu.
Aha.
Sasa ndipo nikapata hii simu kutoka kwa hiyo kipindi ilikuwa jana usiku.
Aha.
Nilikuwa nataka kujua vile walikuwa wanaelezea ati mtu ambaye alikuwa akikunywa pombe ama anaendelea kunywa pombe, ati kuna dawa anaweza kudungwa ama kukunywa na akawacha hizo mambo ya pombe kabisa. Ya, sasa kwa hivyo daktari, ndio nilikuwa nataka kujua kabisa kutoka kwenyu iko namna gani na gharama yake ni ipi na anaweza kuja kukaa hapo kwa siku ngapi?
Asante sana Momanyi kwa swali lako. Jana tulikuwa na kipindi tukiwa kuna dawa ambayo imeingia katika soko la Kenya, badala ya kwenda rehabilitation kwa wale ambao ni waraibu walevi, yani unapewa dawa tu kidogo na unafuata maelezo vizuri na unaweza kuacha kulewa.
Ile Mimi si mtaalamu ya haya lakini nayajua kuwa kunazo dawa, lakini hata kukiwa na dawa, kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe uamue hutaki.
Wewe mwenyewe kauli yako uamue kwamba mimi sitaki tena pombe.
Kauli yako sitaki tena pombe, kwa sababu hata ukipewa ile dawa na uwe baada ya wiki mbili tatu dawa ikitoka mwilini unataka kurudi kwa zile pombe, utaendelea vile ulivyokuwa. Na ndio sababu ni muhimu hata wewe mwenyewe uamue kwa hiari yako, sitaki hii program.
Aha.
Utajisaidia mwenyewe zaidi badala hata na dawa.
Vyema kabisa. Kuna simu yoyote nyingine labda mwelekezi?
Haya, nambari za simu ziko wazi mtazamaji, iwapo una swali lolote kuhusiana na mada ya leo, afya ya mwanamume hususan katika sehemu zake za siri na mambo mengine, basi Daktari Mungai hapa tunaye na anaweza kujibu. Daktari, tulikuwa tunazungumzia swala la maumivu ambayo mwanamume mara nyingi anapata, labda magoti, mwingine anasema kiuno.
Yeah. Kiuno zaidi tuanzia, ukiniruhusu kuanzia hapo.
Ndio.
Ukiwa na infection katika njia ya prostate, katika kibofu, katika njia ya mkojo vinavyotoka, utapata una machungu mengi. Kuna wakati watu wakija kwangu wanasema naumwa na mgongo, na pia tena inakuwa ni rahisi kwa wanaume kusema naumwa na mgongo kuliko kusema naumwa na njia ya uzazi.
Ndio.
Inaonekana mimi vile nimeona kuwa inakuwa ni rahisi kusema ni mgongo na numa, lakini unapoongea zaidi, unapo mhoji zaidi, unakuta ile inahusiana na njia ya mkojo.
Aha. Aha. Ndio.
Ukimuuliza anavyokojoa anakwambia hiyo ni kweli, mkojo wangu huwa hautoki vizuri, ndio sababu niliona tu nianze na mgongo.
Aha. Anasingizia mgongo.
Anasingizia mgongo. Hiyo ni kweli na ndio watu wetu kwa jumla hawajazoea kueleza shida zao kwa daktari, na sana wanaume.
Mhm.
Wanawake kwa sababu ya kuwa wakienda kuona madaktari wakati wa kujifungua na wakati wa kuchanjwa na vizu, wamezoeana na madaktari, wanajieleza vizuri.
Ndio. Na wanajieleza vizuri.
Wanaume hufurahia sana kusema tangu nizaliwe na sasa nina miaka 70 sijaonekana na daktari. Yaani wewe haijulikani uko namna gani, hujulikani mwili wako uko namna gani, sababu unajigamba kuwa wewe ni mzuri sana, lakini kweli ni kuwa hujaangaliwa.
Aha. Aha.
Na watu wanaume wetu wanahitajika wao wakienda kuona daktari baada ya kipindi fulani, pengine mwaka moja, usipitishe mwaka moja hujaonekana na daktari, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza kusaidika na vingine zitaharibika zaidi ikiwa hukuonekana na daktari.
Mhm. Na daktari. Mhm. Aha.
Yeah.
Naomba nisukume kete hapa kiasi daktari, manake mi ni mwanamume na mara nyingi story tunazotia na wanaume ni kuhusiana pia na afya.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Tunaweza kaa tuzungumze nao pamoja kuhusiana na afya zetu, hali zetu za afya na mambo kama.
Mm. Mm.
Wewe pia ni daktari, naomba niulize hili swali kwa niaba ya wanaume wenzangu.
Kabisa. Mm-hmm.
Ni kweli kwamba usipokwenda kufanya lile tendo la jamii, yani kujamiiana ama kuwa na mama ama mke wako, inasaidia pia ama inapelekea kupata athari kama hizi sasa, kuumwa na viungo na kadhalika?
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah. Mm-hmm. Mwanaume
Samahani kwa kutumia lugha hii, najua ni mzee wangu, lakini
hapana, mimi nimezoea tu huwa na wagonjwa kila wakati na tuzungumzia hiyo.
Mhm.
Ni kweli kuwa kwa mwanamume wakiwa na uhusiano wa aina hiyo na mtu wanayozoeana, inakuwa ni vizuri kwake, hata na kwa kumsaidia mwenyewe kujisikia ni mwanamume, na hata kuondoa magonjwa mengine ambayo huja kwa sababu ya hofu, kuogopa, vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa ni mwanaume anayelala hapa leo, kesho kutwa hapa, kesho mtondogoo pale, anaweza akajiletea shida.
Mhm. Mhm.
Mbali na magonjwa yanayopatikana kwa tabia kama hizo, utapata vitu hatukujua ni magonjwa.
Mhm.
Kama sasa tunajua kama prostate cancer kwa mfano.
Ndio.
Prostate cancer, utafiti umeonyesha kuwa ukiwa umekuwa unafanya kitendo cha jamii na mtu mmoja kwa muda mrefu, inazuia wewe upate ile prostate cancer. Lakini ikiwa unafanya kitendo hicho na watu wengi, basi unapata unazidi, unakipata prostate cancer.
Unaweza pata. Aha.
Kwa hivyo ni vizuri mtu kujiepusha kuwa na wengi. Ukiwa na yule mnayoaminiana, hiyo itakuwa ni vizuri kwako.
Aha.
Hiyo ninakusaidia wewe, lakini ikiwa ni kwa kila mtu itakuleta maradhi.
Aha. Aha.
Yeah.
Daktari, wacha tupumzike kidogo.
Mm-hmm.
Tukisharudi profesa, tutaingilia masuala ya uraibu ambao huwa mara nyingi wanaume tuko nao, uraibu ambao unatuletea madhara mbalimbali katika afya yetu wanaume.
Mm. Yeah.
Hapa nazungumzia kama uvutaji sigara, unywaji wa pombe na madawa mengine yote hayo.
Uh-huh. Ulevi wa kupindukia.
Mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya siku ya leo ambayo anaangazia swala la afya kwenye jukwaa la KTN. Kumbuka, iwapo una swali lolote, una fursa ya kupiga simu. Usione haya kama kina fulani wengine, lakini unaweza piga simu. Daktari yuko hapa na atakupa mwelekeo au maelezo ya namna ambayo unaweza kujinasua. Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.